Ndugu zangu katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, karibuni sana katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nataka nikupe elimu au nikupe mwongozo. Jamani, kuna watu wengi wanasumbuliwa na maradhi. Watu wengi wanasumbuliwa na maradhi, lakini maradhi hayo wamekuwa wamekwenda kwa waganga, wamekwenda hospitalini. Kama ni wewe uko kitandani umelala, umeenda hospitalini, umeenda kwa waganga, umeenda kila mahali, umeenda hadi kuombewa kwa kina Mwamposa, umepiga, umeenda kuombewa, umetoka, umeenda sijui kwa nani, umeenda kuombewa, lakini bado ugonjwa uko pale pale. Ndugu zangu katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Mama Kavumo. Dr. Mama Kavumo kazi yake ni kukuongoza na kukusaidia wewe ambaye unapita katika mitihani na changamoto mbalimbali. Huenda unasumbuliwa na matatizo mengi, unasumbuliwa na changamoto nyingi, lakini umehangaika, umefikia kipindi umekata tamaa. Sasa leo Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukuongoza na kukusaidia. Kama ni mtu ambaye umeweza kupita katika mitihani, umekata tamaa, lakini mitihani yako iwe ni mitihani ya maradhi, lakini mitihani ya kiuchumi, mitihani changamoto. Watu wengi wanapita katika changamoto. Watu wamesafiri, wameenda nchi za nje, wengine wako Marekani, wengine wako Sweden, wengine wako South Africa, wengine wako Oman, watu wako nchi mbalimbali, huko Kongo, lakini lengo la kusafiri ilikuwa ni kwenda kupambana kutafuta mafanikio, lakini kila unachokifanya kimekuwa hakikai au hakisimami. Kila unachokifanya umehangaika sehemu mbalimbali kutafuta msaada, lakini imefikia kipindi umepoteza pesa nyingi, umepoteza gharama nyingi, hujapata mafanikio au hujapata msaada. Leo Dr. Mama Kavumo naomba unisikilize kwa makini. Nini ufanye kuhakikisha umerudi katika hali yako? Kama ni mtu mwenye maradhi, basi uhakikishe umeamka kitandani, umesimama tena. Kama ni mtu ambaye umefilisika, basi uhakikishe umerudi katika area yako ya kipato na mafanikio. Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukuongoza, kwa ajili ya kukupa njia ya kuondokana na changamoto ambayo inakusumbua. Kinachotakiwa kufanya ni nini? Wewe umezaliwa katika mtiririko wa asili ya jadi, na watu wengi wamekuwa wakijisahau, hasa wakitoka Afrika kwenda sehemu nyingine au kutoka nchi aliyopo kwenda sehemu nyingine kuanzisha familia, anasahau kwamba yeye ni nani. Sasa ile asili inakuwa inamwacha au inakuwa inamwadhibu, ndio maana anapata changamoto au matatizo. Na lengo asili hiyo au lengo la mizimu hiyo inakuadhibu kwa ajili ya nini? Inakuadhibu kwa sababu unaona wewe umetoka katika mfumo, umetoka katika njia zao za matambiko, na ndio maana unapata matatizo au umekiuka mila. Tunapozungumzia kukiuka mila, kwamba kuna mila ambayo ilitakiwa, kuna vitu ilitakiwa usivifanye, lakini wewe kwa sababu hujui umefanya pasipo kujua au umefanya kwa kujua. Sasa unakuwa unatumikia adhabu ya mizimu. Kwa hiyo unatumikia adhabu pasipo wewe mwenyewe kujua. Ulikuwa na pesa nyingi umefilisika, ulikuwa mfanyabiashara mkubwa kila kitu kimeharibika, watu hawakuamini tena. Ulikuwa ni mtu ambaye una afya yako nzuri, lakini umekuwa umepita kwenye changamoto kubwa, umekuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na maradhi yasiyopona. Unachotakiwa kufanya, naombeni muende katika tambiko. Hata kama uko mbali na nyumbani, lakini nchi uliopo unatakiwa uweze kufanya tambiko kwa ajili ya kutambika wale wazee, ile asili iweze kukusaidia na ile nguvu ulionayo iweze kufunguka. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo nawahimiza pia. Kuna watu wengi wanasema mama, mimi niko Canada, lakini huku Canada niliko toka nimekuja mama, mambo yangu yameharibika, nasumbuliwa na ndoa, nasumbuliwa na kazi, pesa zangu hazikai, naishi maisha ya tabu, naishi maisha ya utumwa. Hata kama uko nchi yoyote ile, unachotakiwa kufanya ni nini? Majira ya jioni, tunapozungumzia kila sehemu ina jioni yake. Sasa nchi uliopo inategemea majira ya jioni ni muda gani. Kama ni majira ya jioni, naomba uchukue unga, tafuta unga wa mahindi, chukua unga wa mahindi. Utakapochukua unga wa mahindi, chukua na maji kidogo. Utakapochukua na maji kidogo, kama sehemu uliopo kuna mti, kama sehemu uliopo kuna mti, Basi nenda kwenye mti. Utakapoenda kwenye mti ukiwa na unga, ukiwa na maji, nenda zungumza, sema mimi niko nchi ya ugenini, lakini asili yangu sijai kuwaacha au kuwasahau, naombeni, niko pamoja na nyinyi. Omba yale mambo yako ambayo unayoyahitaji. Yale kama unasumbuliwa na maradhi, omba maradhi yako yakuondokee. Kama unasumbuliwa na kazi, omba mambo yako ya kazi wakufungulie. Kama una tatizo la kimahusiano ya ndoa, basi omba ili ndoa yako iweze kusimama. Unapowaita ile asili, kwa sababu tambua asili ya mizimu, mababu zako, damu yake iko ndani yako wewe. Kwa hiyo wale wazee wanaweza kusafiri kupitia damu yako, au wanaweza kusafiri kupitia asili. Ndio maana nikasema toka nje. Kama ni sehemu una nyumba nje kwako kuna mti, fanya hivyo. Kama huna mti, sehemu nyingine kunakuwa ni mjini sana, basi unaweza ukazungumza hata pembezoni tu mwa nyumba yako. Kama ni nyumba yako, basi ukakaa pembezoni ukazungumza, ukachukua yale maji ukachanganya na ule unga kidogo, ukamwaga sehemu yako kidogo tu, kisha ukaiacha mpaka kesho asubuhi, na sehemu ile hakikisha huifagii ndani ya siku 3, ili wale mizimu ya asili ya jadi, wale mababu zako waweze kufika pale na kuweza kukusaidia, kukutambikia na kukufungulia. Ile itakuwa ni tambiko ndogo, kwa sababu unakuwa umewaita na kwa kuheshimisha, basi utaona nguvu ya asili, utaona na nguvu ya mizimu. Lakini sasa usifanye hivyo tu peke yake. Lakini baada ya hapo, kama ni mtu ambaye unaumwa sana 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 sana, unasumbuliwa na maradhi hayo, unachotakiwa pia kufanya ule unga, ule unga pamoja na maji. Kama utapata maji ya bahari itakuwa ni vizuri. Utachukua maji ya bahari, utachukua na chumvi ya mawe, lakini utachanganya na ule unga ambao ni wasembe, utachanganya au dona, utaoga ndani ya siku 7. Lakini unapochanganya hivyo, tafuta na majivu, majivu ya moto yale ya makaa, changanya pia, oga ndani ya siku 7. Ina maana pia kama kuna uchawi ndani yake ambao umepitia katika hiyo mila, basi utaona mambo yako yatafunguka na mambo yako yatakaa vizuri na maradhi yatakuondokea na nuksi au mikosi au vifungo vitakuondokea. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, karibuni sana. Usiache kusubscribe, usiache kulike. Karibuni, asanteni sana.